Hi guys, this is the Ivano TV. So guys, kuna msichana amekuja kwa inbox yangu akaniambia boss wake amemwambia anaenda nyumbani. So nikamuuliza, umemaliza contract? Akaniambia hajamaliza contract. Nikamuuliza, na mbona anakuambia uende nyumbani? Nikamuuliza, amekwambia unaenda nyumbani ni ijaza ama unaenda nyumbani kama aurudi kwa nyumba yake? Akaniambia ati amemwambia yeye anaenda tu lakini ajui kama atarudi. Bear in mind hajamaliza job, hajamaliza contract, of which Mwarabu akikununua huwa anakununua 2 years. So mimi nikajiuliza maswali mingi, nikamuuliza kama washaikuwa na grudge na Waiguru wake, akaniambia Waiguru anakuanga shule na hata hawakuangi in good terms tangu akuje. Akona, by the way, akona mwaka moja miezi 5. Akaniambia Waiguru wake hawajawahi, yani hawajawahi patana, lakini mwanaume anaelewa kizungu, huwa wanapatana, mwanaume anamwambia kama kuna shida aya, na huyo mwanaume ndio boss wake na hajawahi mchelewesha pesa. Nikamuuliza kama kuna kitu maybe ashaivunja, akaniambia yeye hajawahi haribu kitu. Nikajaribu kumuuliza maswali. Alafu guys, kitu ingine, ukienda tu kwa inbox ya mtu, ikuwe ni nani, ikuwe ni nani, ukuwe unampea clear information. You better say the truth and the truth will set you free, si ndio? So mi nikajaribu kumuuliza maswali, akaniambia, nikamuuliza sasa kwa hiyo nyumba wewe unaonanga kukiwa aje? Ezi ni watu rich ama ni maskini tu? Akaniambia kwa fridge hakukuangi na kitu. Yaani hiyo nyumba yeye hata huwa ana survive tu na Indomie. I'm very sure atawatch hii video, but I'm sorry, nilimwambia nitafanya video alafu nisikie vile watu watani advise hata alafu atakuja asome comment vile watu wanamwambia. Juu mi nilimuuliza, na wewe unataka kwenda Kenya ama unataka kumalizia contract? Akaniambia yeye anataka kumalizia contract, lakini mimi kimimi sasa pia wewe uta comment kwa comment section. Mimi nikamwambia kama Waiguru wako anataka uende nyumbani na hujamaliza contract, we enda tu, bora wakupee exit, ama kama watakataa unaweza enda hata Dubai ama Qatar. So the lady was like, oh, unajua mi sija save aki, mi nilikuwa nataka nirudi, nilikuwa nataka nimalize nirudi tena. So mi nikajaribu kuambia huyu dem, nikamuuliza kama huyu dem akakuja akaniambia ati mtoto kuna siku alikujanga akamwambia ati mamake huyo Waiguru sasa anasema ati yeye hamtaki arudishwe kwa ofisi, na huyo Waititu akamwambia hapana, wacha amalize. Unaona? So nikamwambia maybe Waiguru ndio hakutaki. Unajua kuna watu wengine kama hakutaki, hakutaki. Unaona? Juu nilimuulizanga ushaikuwa na any misunderstanding na Waiguru wako, ndio akaniambia hiyo story vile katoto kalikuja kakamwambia. Unaona? Mi nikaona ni vizuri kama wameamua aende nyumbani, ni vizuri tu aende nyumbani, alafu aende atafute tu nini kazi country ingine. Kuna Iraq, kuna Egypt ni huko. Kwanza Egypt ni kuzuri sana na hakukuangi na mashida mingi, na Egypt iko huko karibu na kwetu, Sio mbali kama huku. So mimi nilikuwa namwambia asishinde tu akijiforce. Kuna wengine hata wanauliza wanaweza lipiwa ticket aje wafike tu nyumbani. Na unaona hawa wameamua kumlipia ticket na wamejitolea tu na roho safi. But saa zingine unajiulizanga why are they so interested to pay for a ticket yet Mwarabu alikuwa amemnunua miaka 2, eh? You never know. So mi nilimwambia maybe wamekuwa maskini sana, ndio maana sasa wakaona hawata manage kulipa kadama. Yeye ananiambia bado ati analipangwa right on time na huyo mwanaume. Unajua vitu zingine, let us not be forcing some issues. And I'm sorry to say this, eh?
Mimi hata saa hii mtu akiniambia wanataka kunilipia ticket na sijamaliza, mi namwambia enda, enda nyumbani. East west, home is the best. You never know why they you know me, I always respect someone decision. Juu sijui kwa nini wako wameamua hivyo. Hata afadhali we uende tu ukakae na amani kwenu. Ama nyinyi mnaona aje? Mi nilimwambia vibaya? Kama nilimwambia vibaya, tafadhali pia mimi muniambie. Kama nilimwambia vibaya, pia mimi muniambie nilikosea hapo. Juu mimi sijui mbona Mwarabu aamke tu akwambia ati tunataka kukulipia ticket uende kwenu, na si eti unaenda vacation, unaenda kabisa kama urudi kwa nyumba yake. Sasa hiyo inaweza kuwa ni nini? Lakini mi siwezi kaa kwa nyumba ya Mwarabu kama anipendi. Ai, kwani niliacha kama nimeua mamangu? I'm sorry to say this, but saa zingine ai, hebu tusikue hivyo saa zingine. Yani kama umeambiwa utalipiwa ticket, jipange uende. Enda utafute kazi zingine huko na huko Dubai. Kwani juu the moment unaendelea kukaa hapo atakuwa anakuona maybe uko desperate, maybe hata wataanza kukutumia vibaya. Unajua, by the way, akufukuzaye hakwambii toka. Mimi nikikuspot tu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mi naondoka, naendanga nikiumiria. Juu ai, that is tricky. Mi sijawahi kuwa na kesi ingine kama hiyo ya huyo dem. Ati analipiwa ticket aende nyumbani kwao na hajamaliza 2 years. Na hata Waarabu wengine huwa wanakukwamilia, wanasema ati bado ukimaliza bado umebakisha 3 months, kwa sababu hawakuangi wamehesabu 3 months za nini, za probation period. Unaona Mwarabu umemaliza wewe vizuri na hata contract imeandikwa ile siku ulitoka Kenya ndio contract yako ilianza, lakini Mwarabu anakukatalia ati bado 3 months. Juu wanakuanga wamekata hizo 3 months za probation period, lakini sio wote. So my advice to my friend ndio hiyo. Alafu sasa mimi nikaona ni vizuri nilete hii decision yake na watu wake hapa, at least you guys you can give her some, yani mumsaidie kimawaidha, aseme haendi ama aende tu. Na je, akienda na wakose kumtolea exit ama sio lazima arudi nini? Juu kama hawatampea exit itabidi akae Kenya for 5 years alafu ndio atarudi Saudi Arabia. Yeah. So guys, msaidieni tu, comment at the comment section. Ako hapa ana nini, atasoma hizo comments. So guys, in case you are new to our channel, don't forget to share, like, subscribe and turn on the notification bell. Yeah. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. Bye bye. I love you so much, guys.